Amina.
Naitwa Magdalena Joseph.
Ehe.
Tangia nimefanyiwa operation wa moyo kuhani, yaani
Ulifanyiwa operation ya moyo. Ehe.
kulala nilikuwa siwezi kabisa.
Ndio.
Hata kukaa kwenye kiti mpaka nikae hivi.
Eh.
Lakini baada ya maombi nilishika hapa kwa sababu nikishaanza kuumia hapa kuna mdudu ananitembelea hapa, anakuwa kama ananing'ata.
Eh. Eh. Ehe.
Akishanikata hapa kwenye mshono panavimba kabisa, panatuna.
Ehe.
Sasa palipotuna nikaweka mkono nikaweka na hapa kwenye mdudu, nikasikia kama ubaridi mpaka kwenye unyayo.
Eh.
Nikashindwa hata kunyanyua huu mguu.
Ehe.
Baada ya hapo umeachia na
Na uvimbe umepotea.
Yes.
Kuna watu sasa hivi ninazungumza nao ambao wana uvimbe hivi sasa.
Sasa hivi ndio
Kama una uvimbe mahali popote, kanyaga, kuna kitu kinatokea sasa hivi.
tayari.
Kamata, kuna jambo linatokea. Una uvimbe kwenye ziwa, una uvimbe kwenye kizazi, una uvimbe uko popote pale, shika hapo sasa hivi.
Kagua, kagua, kagua. Ndio. Kamata hapo, kamata hapo. Ndio.
Kuna jambo Yesu analifanya sasa hivi.
Sasa hivi
Pale penye kansa, kansa inaachia sasa hivi.
ndio inatoweka, unatoweka.
Uvimbe unaachia sasa hivi. Pokea moto wa Roho Mtakatifu sasa hivi.
Pokea
Unalamba uvimbe sasa hivi, unateketeza uvimbe.
sasa hivi moto kali.
Funguka!
Tayari, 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 tayari.
Tayari kuna jambo linatokea. Tayari kuna jambo limetokea.
Operation inapita.
Wakati tunaendelea, nataka wale watu wenye uvimbe, kimbia hapa mbele. Una uvimbe, kimbia.
Njoo nao.
Ambao bado unausikia mahali, kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Tuendelee, tuendelee. Wakati tunaendelea, kimbia. Hawa wa baba wanasemaje? Huyo baba anasema nini? Huyo hapa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Huyo baba anasema nini? Wa mama tu.
Tukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe madhabahu. Niko na shida ya upande wa kushoto wa mbavu. Nilikuwa naumwa toka mwaka 2027 na 17.
Ehe. Eh.
Sasa nimekuja leo hapa katika maombi ya leo, leo kwa kuomba na kushika na basi na nauma.
Ehe.
Sasa hiyo nimeachia, iko vizuri kabisa.
Ulikuwa unasikia uvimbe.
Nilikuwa kuna washa afu na maumivu makali.
Ulikuwa kuna washa alafu unasikia maumivu makali.
Naam.
Ehe.
Sasa hivi niko sawa, niko vizuri.
Imefanyaje? Imepotea kabisa.
Imepotea, iko sawa.
Yesu Kristo aliyekutakasa, nishike mkono, atayatakasa maisha yako na matatizo yasirudi tena.
Ndio tena.